Jambo baba.
Jambo sana papa.
Salama?
Ni salama kabisa.
Eh bana, leo tuko réunis hapa, tuko media za mingi, lakini tulipenda tupate au moins compte rendu ya activité Rencontre croisée de Lulangiste, parce que wanakwambia kama uko point focal, uko mtu mkubwa mwa hii kitu.
Ni.
Ya kwanza unajitambulisha, kisha ya pili unatuambia gisi déroulement, gisi vitu vyote vilikuwa, difficultés ulipitia également.
Asante sana, jina langu Valerien Malekera Rusangwa. Bo, mui dili hapa nilikuwa formateur wa Lulanga. Lulanga iko instrument culturel ya Bashi. Tulikuwa bawili na mwenzetu Bwana Kika alikuwa anafundisha likembe, instrument traditionnel ya Barega. Balega donc.
Lulanga na guitare binapishana nini?
Binapishana style, puisque lulanga iko na huit cordes. Kamba moya njo inafanya zile huit cordes, tandis que guitare iko na six cordes, kila corde iko indépendante na zingine.
Ah, okay.
Gitari iko na caisse de résonance, lulanga haina.
Ah, okay.
Bya vile.
Na lulanga na likembe nao vinapishana nini?
Binapishana que byote biko fabriqué na muti, mais lulanga inapiga na dans le temps ilikuwa kamba ya yenye banatengeneza na mishipa ya ng'ombe.
Mishipa ya ng'ombe.
Mais kwa leo tunaanza kuiremplacer na mishipiri. Tandis que likembe inapiga na chuma, bumachuma bwenye njo manot, nini, macordes zake.
Kabisa.
Ndio.
Na atelier ilianza wakati gani?
Atelier ilianza lundi saint. Sikumbuki ilikuwa date gani? Le 2 nadhani. Ilikuwa le 2, le 3, le 4. Tukafundisha batoto à partir ya le 6, lundi le 6, le 7, le 8. Tulikuwa mu maneno ingine pamoja na bahistorien, mais dans l'entretemps tulikuwa tunajikaza wakati ya repos, tunakamata lulanga na likembe zetu, tunafanya exercice kidogo. Bon, jeudi ilikuwa tutayarishe hii prestation tulifanya jana na ya leo. Njo vile kazi iliendeka. Ndio.
Lulanga ina représenter nini kwetu shi?
Iko instrument yenye inabasaidia kwa kuraconter ma histoire. Des histoires d'amour, des histoires de guerre, des histoires de rois, des histoires za mbalimbali. Banaipitishia mu lulanga. Aussi inasaidia kwa kucheza wakati ya furaha.
Unaweza kutusaidia upitishe basi ile histoire ama message kwa lugha ya Mashi, comme ça Wamushi wote wakusikie.
Olulanga lunarabale okubwira abantu emyanzi eyagezire eri bakika ebiro yakiisha. N'okubarabale okumanya guri comment l'histoire.
Asante baba.
Asante sana.
We, baba, kwa mwisho tulipenda kidogo kuachia message kwa watu wanakuwa wana négliger culture, wana négliger ile utamaduni ya zamani na wanasema kama modernisme njo ya maana.
Asante sana. Nitajianzia ko kubenye balinégligé ayo, pourtant mi najua kupiga lulanga. Niko président wa orchestre Zejoi depuis 1982. Zejoi tulianza mu 1978. Hapa 2028 tutafêter 50 ya ile orchestre mi naigérer na siyawazaka hata siku moja kutiamo instrument yetu traditionnel. Mais hapa balinifungula macho kuona kama iko ya lazima sana sana. Ukiitia una créer une nouvelle originalité. Na nilifurahia banafunzi puisque bote bako banaipenda sana. Kosa moja tu, habajui wapi kwenye batainunulia kusudi baanze kufanya performance ya vyenye tulibafundisha. E au cas où banaona habawezi, banaweza kutuita na tunakia kubaendeleshea tena.
Asante baba, ulisema jina nani tena?
Valérien Malekera Rusangwa.
Merci beaucoup papa Valérien, tunakushukuru sana kwa siku ya leo.
Asante na nyie wote kabisa.
Asante.